Ndugu wa Tanzania, kuna jambo moja ambalo limenishangaza kidogo. Mimi ninavyoelewa, kama kuna jambo lolote ambalo unaliona katika utashi wako kama kiongozi wa nchi au kama kiongozi wa ngazi yoyote katika taifa, ili jambo hilo likatazwe kwa haki, unatakiwa utunge sheria ya kulikataza na kutoa adhabu kwa wale ambao wanalikiuka. Kwa nini nimesema hayo au kwa nini nimetangulia kusema hayo? Tanzania kwa kiwango kikubwa sana ni nchi ya wakulima na wafugaji na wafanyakazi kidogo kidogo. Niulize, kama nikiwa naishi katika mji nikaamua sasa nataka kufanya biashara ya kuuza ng'ombe mnadani, lakini mimi sifugi ng'ombe, nikaenda kwenye kijiji cha wafugaji ambao mmoja labda anataka kumuuza ng'ombe mmoja kwa sababu yake fulani, huwezi kumpangia mtu, labda anahitaji fedha kwa ajili ya ada ya mtoto, labda ni uniform, au labda kwa ajili ya chakula, au labda nyumba inavuja anataka kuwezeka. Akaamua kuuza ng'ombe moja kati ya ng'ombe zake, au wawili kati ya ng'ombe zake, au hata ndama. Mimi nikaenda nikanunua, lakini pia nina lengo la kutafuta katika kile kijiji watu ambao wanauza ng'ombe mmoja mmoja, hivyo niwakusanye mpaka wafikie ng'ombe 100, niwapeleke mnadani, kwa sababu wale wanaouza ng'ombe mmoja moja kwao sio faida kuswaga ng'ombe mmoja kumpeleka mnadani. Nimeshanunua ng'ombe 100 kwa fedha ambayo nimeipata kwa jasho, halafu wewe pale mnadani unaweka wanajeshi, pale mnadani unaweka polisi, wananinyang'anya ng'ombe zangu 100, wanasema ati hao ng'ombe 100 ni wauze tu pale ambapo nitawaonyesha zizi la ng'ombe, la sivyo hao ng'ombe wanataifishwa. Huyo mtu atakuwa ni mtu ambaye ni mnyang'anyi au ni mtu ambaye eti anatendea jamii haki? Sasa kama hili haliwezi kuwa sawa kwa mtu ambaye ananunua ng'ombe, kwa wafugaji, kwa masuala ya mifugo, kwa nini ni sawa kwa mambo ya mazao? Kama mtu ana gunia lake moja la mahindi au gunia moja la korosho, akaamua amuuzie mtu kwa sababu hana sababu ya kusubiria, labda hana chakula, labda hakuna mahitaji muhimu, mafuta ya kupikia nyumbani au chumvi. Na nikisema hivi ni vigumu kwa wale wanaolipwa shilingi milioni 950, I mean milioni 9.5, lakini analishwa na kodi za wananchi. Huyo hataelewa kwamba inawezekana vipi ukakosa unga nyumbani au ukakosa mafuta ya kupikia. Kwa hiyo argument hii inaweza isilete maana kwake, lakini kwa wale wa Tanzania wa kawaida wanaelewa kwamba kuna mahali ambapo unafika mtu unaamua uuze hata kindama ulichonacho au uuze kigunia cha mahindi uweze kununua unga, uweze kununua mafuta ya kupikia au nyama. Sasa huyu mkulima wa korosho ana nusu gunia, ana gunia moja, akaamua siwezi kusubiri mpaka mnada. By the way, kuna faida gani ya kufa leo alafu ningojelee mnada wakati nimeshakufa njaa? Anaamua kumuuzia mtu anaweza kununua hilo gunia moja kwa bei waliokubaliana. Na huyo aliyenunua gunia moja anatafuta watu wa aina hiyo pia, ananunua magunia yanafika 5 au 50, anangojea siku ya mnada na amenunua kwa pesa yake ya jasho. Siku ya mnada anapeleka mnadani, au mnada unafutwa, serikali inasema itanunua hizo korosho au mazao mengine yoyote yale, lakini siku ya manunuzi anaambiwa katuonyeshe shamba, vinginevyo tunachukua bure. Hiyo ni haki au wazimu? Labda kuna jambo ambalo mimi sielewi. Hata kama unaona kwamba wewe unataka kufanya hivyo kwa faida ya wakulima, ulitakiwa kutunga sheria ya kuzuia mambo kama utaratibu kama huo au manunuzi kama haya yasiwepo. Lakini kwenda kunyang'anya watu mazao au mali Properties ambazo wamenunua kwa jasho, ati kwa sababu hawana shamba. Huwezi kunilazimisha niwe na zizi ndio nifanye biashara ya mifugo. Kama mwenye mfugo amekuja kwako kulalamika kaibiwa mifugo, that's another issue. Mambo mengine ambayo ndugu zangu wa Tanzania yanayofanywa kwa kisingizio cha kuwatetea wananchi, kwa kisingizio cha kuwa mtu ambaye ni wa wanyonge, ni wizi tu, wizi mtupu, period.